Haya, mje ndugu zangu, mje vipenzi vyangu, mje time to umbea jamani, umbea ni afya. Mje vipenzi vyangu, umbea ni afya. Njoeni mchangamshe akili, mchangamshe ubongo. Kila siku nawaambia, endeleeni kukaa huko bila kupata umbea, mkae mwisho wake ubongo confuse. Ndonga hilo likikaa hivi hivi tupu, lisipopata changamoto yoyote, lisipopata kichangamsho chochote, jamani akili zita confuse jamani. Mwisho wake utashangaa ubongo unaganda. Na kwa nini ubongo ugande wakati wa Mbeya tupo kibao kwa ajili ya kuwachangamsha, mcheke, mfurahi, muenjoy. Tupo kwa ajili yenu, kwa msogee vipenzi vyangu. Anayetaka kukaa, ambaye hataki umbea anajifanya mimi sitaki umbea, mimi sitaki nini, wewe muache kama alivyo huko. Mwisho wa siku ubongo wake uzeeni uconfuse, uwe mnato adate vizuri. Haya jamani, mje vipenzi vyangu. Basi bwana, nimemleta nani? Nimemleta Hamisa jamani, mwanamke na ngai, mwanamke na nusu. Wewe uogopi? Hey, mimi mpaka dakika hii naogopa. Haya, nyie wachawi wa Instagram, wachawi wa mitandaoni, Ndugu zangu wa YouTube, njooni tuwajaji wachawi wa mitandaoni. Wachawi wa mitandaoni jamani, wamezidi, ni too much. Kutwa na kazi kusema familia za watu. Kutwa jamani, uchawi sio mpaka uruke na ungo. Uchawi hata maneno yako na mdomo wako unaweza ukawa uchawi. Sio lazima uruke na ungo. Haya, mtoto si huyo hapo anaenjoy na mamake. Si huyo hapo mtoto anaenjoy na mamake vizuri tu, tena pambe tu, anaenjoy mtoto, anasikia raha hatari na mamake. Haya, we mwenzangu na mimi, we vipi? Halo. Haya ndugu zangu, kuna wachawi wa mitandaoni wanaomsema mtoto, wanasema oh, Nasibu kamkataa mtoto, kwa mtoto hawezi kuenjoy. Hamisa hana uwezo wa kumfanya mtoto akala bata. Wanasema hana uwezo wa kumfanya mtoto akala bata akaenjoy akarelax vizuri. Sasa huyo hapo tunamuona mtoto anatoka na mama yake, mtoto anaenjoy, mtoto anakula bata zote na mama yake. Niwaambieni tu kitu, nyie wachawi wa mitandaoni nyinyi, njoeni kwanza hapa mfanye makomwe kama malungu ya magereza, njooni hapa Mlikuwa mnasema mtoto aenjoy, huyo mtoto hapo anafanya nini? Anacheza mdundiko au anarukaruka kamba au anacheza mdako? Si huyo mtoto anaenjoy. Hawezi kumtoa kitu gani? Mwachege maneno maneno. Hamisa mwanamke na ngai, mwanamke na nusu, ana uwezo wa kumtoa mwanae, kumfanya yale bata, na sio mtoto wake mmoja, watoto wake wote wawili. Ana uwezo wa kuwafanya wale bata watoto wa enjoy, watoto wa fry. Kwanza uwepo wa kuwa na baba unaweza sometime nyinyi hapo, nyinyi wengine nyinyi mlozana kina nani nyinyi huko mitaani kwenu. Tena ni bora ambaye singomaza hana, analea mtoto wake bila baba. Sometimes unakuta toto linalelewa na baba lakini toto halieleweki. Mtoto hana raha hata kidogo. Mtoto sio kununuliwa hata daftari la msomi la 500 baba linamshinda. Baba jina ya kazi gani? Unakuta mtoto analelewa na mama peke yake, singomaza, anajikaza, analea mwanae, mtoto anakuwa vizuri, mtoto anasoma, mtoto anapata huduma zote muhimu anazotakiwa kupata mtoto. Kuliko nyinyi hapo mlozana kina Abdalla kichwa wazi, mnajifanyia bora sisi mtoto wangu anaelewa na baba, anaelewa na baba, baba kibaba. Maana huyo baba hata daftari ya msomi mtoto inamshinda kumnunulia. Huyo baba mpoozo. Baba kapooza kama maji ya bwawani. Mkaseme oh, mtoto wangu anaelewa na baba. Huyo fulani mwanae alelewi na baba, anaelewa na mama, ataharibika. Ataharibika kitu gani? Kama kuharibika hata alelewe na baba, alelewe na nani, mtoto akiamua kuharibika anaharibika. Mpo ndugu zangu? Mpo? Kina Mwajuma Vizigo mpo? Mnaojifanyia mna maneno yani mtandao, yani jamani jamani jamani, wachawi wa mtandaoni jamani, mmezidi. Mmezidi, yani bora mtu aruke na ungo. Bora mchawi yule anaokufuata usiku kuliko anakufanyia fiti na mchana live unaona. Dada wa watu katulia, hana maneno na mtu, hana shida na mtu, anakula raha zake mwenyewe, anazunguka mara leo yuko huku, leo yuko kule. Oh, anabadilisha mabwana. Na wewe ukitaka badilisha bwana, kwani umeambiwa umng'ang'anie huyo huyo? Umng'ang'anie huyo, yani hivyo anabadilisha mabwana, lakini wa kwake wanamfaa. Maisha yake tunayaona. Wewe mwenzangu na mimi, Wewe mwenzangu na mimi Mwajuma kichwa vipi? Mbona mabadilisha mabwana lakini haueleweki? Una tewa nde. Kijola cha 5,000, cha elfu ngapi kile? Kijola cha 6,000 unakivaa wewe mama wiki nzima. Uvai nguo mpya wewe mpaka itoke shughuli. Uivai nguo mpya mpaka itoke shughuli. Usuki wewe nywele nzuri wewe. Mpaka kuwe na jambo. Afu unajiita mimi nina bwana, nina bwana wangu mmoja tu na mwanangu anaelewa na babake.
Bwana mume wako mmoja na mwanao analea babake, lakini hamna maajabu yoyote. Mkimweka huyo singomaza mnaomsema anabadilisha mabwana, mambo yake pambe tu, mambo yake yanaenda, afu mambo yake mazuri hatari. Wewe mwenzangu na mimi, Huyo bwana wako Abdalla kichwa wazi, haya anakusaidia kitu gani? Ndugu zangu, mwache maneno, mwache maneno, mumwache msichana wa watu, mumwache Hamisa wa watu. Mwenyewe pambe tu, Mwenyezi Mungu kamjalia riziki, anapata kubadilisha mabwana, kufanya hivi hivyo, yani ndo kila mtu na niliu yake ya maisha yake. Wewe mwenzangu na mimi uliobaki na bwana wako mmoja, baki naye huyo huyo, ng'ang'ana naye huyo huyo, mgande vizuri tu, ka soksi na kiatu, kaa naye. Umefubaa, umepauka, umefanyaje ni wewe. Na yeye huyu kabadilisha kafanyaje ni yeye, ni ya kwake. Ikichoka ikizeeka ni ya kwake, nyinyi haiwahusu. Hebu mumwache kwanza singoma za watu alewa naye. Mtoto mmoja kazaa na baba huyu, mwingine kazaa na baba huyu, bado mtoto mwingine atazaa na baba yule kwa raha zake. Hata akiamua kuzaa watoto 10 baba tofauti tofauti. Kwa raha zake shoga yangu, na wewe kama unataka zaa, acheni maneno.